Blaza bwana, mimi ndo nimekuja kufocus hapa, yani nimekuja kuanza maisha hapa. Kwa hiyo naishia hapa kwenye kijiji hiki. Kwa hiyo kikubwa yani naomba uniombee dua na Mwenyezi Mungu aniepushie na matatizo ili nianze maisha mema.
Ah, poa bwana mdogo wangu. Kwa hiyo kila la heri, lakini natakiwa ujue kwamba maisha ni kupambana.
Naam.
Umekuja hapa sehemu mpya kama ulivyosema kwamba hujawahi kukaa, umekuja kuanza maisha. Mimi nakutakia kila la heri bwana.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Ah, poa.
Basi poa blaza, pamoja.
Vipi blaza?
Fresh kama kaa.
Fresh kabisa. Good.
Fresh.
Harakati.
Kama kawaida.
Naona tupo.
Tupo.
Vipi, naona muda mwingi unakiangalia kibango hicho. Vipi, una shida nacho?
Ah, hamna, nilikuwa naangalia angalia tu.
Kama ulikuwa na shida nacho, mtu sasa hivi ofisi yake amehamisha kwa hapa maeneo haya na hatua kidogo. Kwa hiyo kama ulikuwa na shida naye basi mimi ningeweza kukusaidia kwa usafiri hata bodaboda.
Ah, usafiri unao?
Maana huko alipokuwepo yeye kwa sasa hivi kwa mtandao anasumbua.
Utakuwa unasumbua.
Kwa hiyo kama inawezekana basi nikupeleke hata na bodaboda.
Basi poa, haina noma. Kwa hiyo inakuwa na gharama gani?
Gharama ni 3,000 gharama yake. Ni hatua kidogo, mwenyewe utajionea na barabara sasa hivi mbovu.
Ah. Nasema mimi kwa 3,000 sasa hivi sina. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kusaidia mimi unisaidie tu brother.
Sasa shida ipo wapi blaza? Wewe upajui, mimi napajua umbali wake na matatizo yake yalikuwepo barabarani, yani changamoto za barabara. Sasa hivi barabara ni mbovu sana, mvua si unaona mwenyewe. Kwa hiyo humu mwenyewe njiani tutapopitia mpaka tunafika, mwenyewe utanionelea huruma njiani, sio siri.
Basi haina tatizo, ila utanisubiri alafu tutarudi wote.
Sawa tu, haina tabu.
Basi poa, haina tatizo, nenda kachukua usafiri.
Basi poa. Poa blaza, nakuja chap.
Ah, poa.
Safiri ndio hapa kaka.
Ah, baridi. Lakini vipi vidonda vidonda tena hivi? Maana tusije tukawa nani tena.
Ha, blaza kuwa serious na kazi bwana. Kazi yote na mitihani yake ndugu yangu.
Ah, mitihani hii isije kapitia kwangu, usije tukadondoka hapo mbele.
Acha kujaji blaza, nakusaidia tu tayari wataona makosa. Hii si barabara blaza, unajua godoro?
Poa, poa basi. Kwa hivyo brother, hatuchelewi sana.
Hamna, tuchelewi labda kwa ubovu wa barabara. Kwani wewe ni mgeni sana maeneo haya?
Yaani mimi huu mji ndo kwanza nakuja, yani sijawahi kuja hata mara moja.
Na hauna mwenyeji yoyote yani hapa kusema ndugu yako au rafiki yako yani?
Yaani sina mwenyeji wowote yani. Yaani mimi yani kiufupi ndo kwanza ninakuja. Sasa ah, bwana kumbe ni kipande kumbe.
Unaona barabara ipo kwa ngumu. Ni hatari. Kwa kutokana tunapokwenda barabara mbovu zaidi. Kwa hiyo sio mbali tena, ila tupige hatua tu kama dakika 10 15 nini.
Kwa hiyo bado tunaukanyaga mguu tena tunaendelea safari.
Ah, sio mbali tena, hapa ni juu tu kule.
Ah, bwana.
Unaona basi nimekwambia 3,000, wewe mwenyewe unaona ugumu.
Ah, kweli kwa mfumo huo kweli.
Sisi tunakula kwa tabu, ndio maana kuta makovu kila siku humu.
Ah, kweli sio mchezo. Kweli basi mimi nifikiri labda ulienda kupigana labda.
Ah, hamna bwana blaza bwana. Sasa blaza, nisubiri hapo kidogo. Nakuja sasa hivi.
Blaza wewe usiondoke kwanza kwa sababu naona kama unataka kunichoma.
Ndio.
Vipi lakini?
Ah, hamna kwanza mimi blaza mimi sikuchoma. Umeona? Afu blaza sijakujua bado, natembea na wewe tu mgeni hapa, tunaweza likatokea lolote, sikujui ulipotoka, sikujui jina lako, inabidi tufahamiane. Je, si binadamu bwana?
Sasa hivi binadamu bwana, mimi naitwa Dash 9, ni mzaliwa wa Kusini. Kwa hiyo nimekuja kuanza maisha hapa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nilipotoka mimi maisha yangu magumu sana, matatizo kila siku. Kwa hiyo cha msingi mimi nilikuwa nataka tumpate mganga ili anisafishie nyota yangu, matatizo yafanyaje? Yaniepuke. Kwa sababu vitu muda mwingine mimi hata sijachukua mimi, mtu anakuja ananiambia huyu kaiba huyu. Sasa umeona?
Ah, sasa kaka, si mitihani tu ya kidunia hiyo.
Sasa mitihani yenyewe ndio imezidi mno. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nije huku.
Nipate nyota, nisafishe nyota. Alafu na mimi niishi. Yaani kiufupi kama inawezekana wewe ndugu yangu ya kwanza. Yaani wewe ndio rafiki yangu wa karibu.
Kuhusu hilo mimi sina shaka. Umeona usafi wako mimi, wema wako. Umeona hamna mtu anamchukia mtu mzuri bwana. Tukiwa tunaishi kwa wema, kwa furaha, kwa amani, basi tutakuwa zaidi ya ndugu.
Au vipi?
Umeona sio?
Basi haina tatizo.
Lakini kuhusu mganga yupo Dr. Maendeka. Ni mganga mkubwa sana ni kwa huku kote, ukimuulizia kote wanamfahamu. Hajawahi kushindwa.
Hajawahi kushindwa.
Hajawahi kushindwa kiufupi.
Basi haina tatizo, twenzetu sasa.
Basi poa, ngoja basi blaza, kama dakika moja naenda hapo moja na kucheki.
Sasa brother, tumetoka kote tulipotoka hapo, unaambia eti unaenda sehemu mara moja unarudi brother.
Hapana, naenda kujisaidia blaza kidogo.
Kama kujisaidia basi poa, haina tatizo. Basi
Usiwaze blaza, mimi siwezi kukuuza. Wewe ushakuwa ndugu yangu bwana.
Unajua tena machale.
Kuwa na amani tu blaza bwana. Basi poa, basi nisubiri dakika 0.
Hapo mimi niko pale sasa, kama ukija ndo nikuta niko pale.
Poa. Poa poa. Maendeka Maendeka.
Oya.
Ndiye ndugu yangu.
Da, fulu kama kaa.
Rudi harakati.
Zile zile hapo.
Da, nilikuwa ofisini pale mwanangu.
Yeah.
Kuna mshamba mmoja akajaa.
Ashanasa mwanangu.
Kisha nasa nimemwacha hapo juu hapo.
Au uchumi akili tu.
Shikadi fulani hivi anatokea kusini huku.
Yeah. Anaitwa nani jana?
Da, mwanangu kaniuza ni mbona anachelewa sana. Hadi miguu inauma.
Ni mshikaji fulani hivi white white.
Yeah.
Mfupi mfupi fulani hivi. Yule Dash 9 kitu kama hicho. Anaitwa Dash 9, ana begi fulani hivi la kakikaki.
Dash 9. Matatizo yake nini nakwambia?
Da, mshikaji yule katoka kulima lima korosho huko, lakini mikosi mikosi tena si unajua nyota kipengele, yani pale ni nyota ndo alichokuwa ananililia mimi sana.
Yeah.
Nyota yake si imefifia, kwa hiyo matatizo mengi sasa hivi anangonga gonga, sijui kitu hajafanya yeye, anakuja anaambiwa amefanya yeye. Kwa hiyo yani kitu kama hiko ni mwanangu.
Ah, basi mwanangu baridi mwanangu, wewe imeisha. Yaani akija hapa.
Kwa hiyo nikamcheki sasa.
Akija hapa sisi tunamfunika funika tu. Baridi.
Acha mapepe sasa mwanangu.
Ih.
Mchongo ndo mchongo wenyewe ndo huo sasa.
Oya. Mbona unaenda kukaa kijoto vizuri wewe leo?
Baridi basi mwanangu. Ngoja tufanye hivyo.
Baridi basi. Poa poa.
Poa poa. Oa blaza. Oa bro. Bro. Oa.
Da, oa brother.
Ah, vipi?
Da, mwanangu mbona kama hivyo wewe?
Naona nimekuweka sana.
Da, unarocha mwanangu kishenzi.
Nimeenda kujisaidia pale haja kubwa sinajua kabisa.
Yaani mwanangu nisaidia mwanangu, yani nusu saa mzima mwanangu.
Ah, mna bwana blaza tusameane. Sasa muda ushaenda na hii huku njia hii ndefu. Kwa hiyo kama vipi turudi kwa nyuma ili tupite shortcut basi tuwai chap.
Na kumbe shoti sasa unajua kwa nini hadi tumefika huko.
Ah, njia kule mimi sikajua mbovu. Sasa pale nimechungulia kwa kule kupo fresh kuliko huku, kwa hiyo tukipita huku kutakuwa na uwepesi kidogo. Jua tu.
Poa basi twende brother. Unajua nimechoka sana.
Ah, hivyo blaza tunajua safari tena uchovu na nini kutoka mbali. Sisi blaza hapo tumeshafika hapo.
Pale.
Pole pole. Pole pole mwendo. Pole pole mwendo, vueni viatu. Mnavua viatu.
Kimoja au vyote?
Vua vyote.
Tayari.
Karibu sana. Karibu, karibu, karibu sana. Karibu sana. Karibu kukaa chini. Kaa chini. Umefika dash 9 kwa mganga Maendeka. Ah, umefika sana, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Nimekaribia.
Umepona matatizo yako yote, umepona. Umepona baada ya kufika hapa. Una mikosi dash 9.
Ni sahihi, sahihi.
Una mikosi sana.
Ni sahihi.
Unasingizia mambo yasiyokuhusu.
Ni sawa.
Pole sana dash 9.
Asante sana.
Karibu.
Basi mimi ndo kama nimekuja mganga. Kwa hiyo shida yangu ndo kama hivyo, kama ulivyosema kwamba nasingiziwa vitu ambavyo havinihusu na hali yangu ya maisha ni ngumu sana. Kwa hiyo nahisi nyota yangu imefifia.
Haina haja ya kusema kila kitu nimejua. Naona na kuona. Takupa dawa na masharti.
Naam.
Tunaanza na masharti.
Nipo tayari.
Masharti ya kwanza, Nahitaji macho ya sisimizi.
Macho ya sisimizi.
Haina kuhofia. Unahofia?
Naam, nahofia.
Hahitaji kuhofia. Nahitaji macho ya sisimizi uniletee hapa. Na pia nahitaji mabawa ya nyoka. Mabawa
Ya nyoka.
Nahitaji watafute. Ni vitu vichache sana. Na barafu lililokaangwa.
Barafu lililokaangwa
lenye sukari.
Unasema ukweli, unasema uongo, unachanganya.
Hii imeenda.
Lakini kwa hivyo vitu sasa hivi nipo kuvipata sina. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwa njia nyingine, kwa sababu mimi hali yangu mbaya sana mganga.
Nakusaidia dawa. Nikikupa hivyo vyote utavipata.
Asante sana. Basi naomba unisaidie kwa hiyo.
Hiyo itakuwa imeisha.
Mwanangu.
Eh bwana.
Kidulazi.
Buza.
Huyu bwana nani? Sina nataka kukuelezea kuhusu huyu bwana.
Ndio.
Yaani ni mwanangu mno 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 mno.
Mmekuwa wote yani.
Yaani tumeishi pamoja, yani harakati za maisha tu. Namba zake nilikuwa nazo lakini vipi line yako mbona haipatikani?
Line yangu mimi mwanangu swali nifungia bwana.
Ulikuwa hujahakiki usajili ndo maana.
Ni tatizo hilo.
Basi kwa hiyo huyu wewe ni nani yako?
Huyo. Unayemuona hapa. Yaani huyo ndio msela wangu, ndio mwanangu tangu nifike najuana na huyu hapa. Umeona? Ehe, yaani pale unaona pale ile bango lile. Umeona? Yaani mtu akifika tu jamaa anamkanyaga, anamleta huku. Anampiga maboya, tukimpiga maboya tunazama mfukoni, tunagawana, kila mtu analala kwake.
Yaani mnaishi hivyo kitu.
Yaani ndio tunaishi hivyo, tu uchumi ule kwa huku mwenyewe hali ngumu vile vile.
Da mwanangu, basi kama vipi tuishi hata hivyo mwanangu. Da mwanangu, mimi nipata hata nafasi mwanangu niwe mganga msaidizi hapa. Tuishi pamoja mwanangu.
Kama vipi mwanangu? Wewe fanya mazingira kaendelee kulinda tena. Huyu mimi nitakuwa naye kama ulivyosikia hapo, umeshaona eh?
Sasa mwanangu.
Yeah.
Nitaenda utakuta kutwa nzima naleta ndugu zako tu hapa nisi tutajia hapa.
Hamna mwanangu, hatujai. Wewe nenda kalinde usichoke. Unajua leo zali tu imetukuta hii.
Au sio?
Eh.
Sema sio mbaya, tumekosa hela, tumeongeza ndugu mwingine.
Yeah.
Umeona maisha yanaenda. Ndugu yangu,
Baridi mwanangu.
Lazima mwanangu.
karibu bwana. Karibu sana. Ndio nyumbani, jisikie kama tupo nyumbani.
Da, baridi basi mwanangu, haina tatizo.
Chochote kile, kama una shida yoyote mwanangu sema.
Da,
Nachokula mimi ndio utakula, napolala mimi ndio utamka wewe.
Baridi mwanangu, wewe mwanangu usio na wasiwasi.
Basi poa mwanangu, acha mimi nirudi ofisini basi pale.
Ah, basi poa poa mwanangu, fanya hivyo hapo yenyewe.
Siku ya leo ndugu yangu ngumu.
Ah, wewe acha tu mwanangu.
Sio ngumu, ile ni siku ya neema.
Kwanza ulikunywa
Wapi wewe umetoka kwenu na njaa.
Kwanza ulikunywa chai wewe au? Kama maji ya kunywa hapo hayo, chukua maji kunywa hayo.
Poa poa mwanangu.
Baridi
Baridi. Da. Eh bwana.
Kwa mwanangu, oya. Ulifika fikaje kwanza hapa yenyewe? Yaani siamini.
Yaani ni maisha mwanangu, yaani maisha mwanangu, maisha si mchezo. Kwanza mimi mwanangu nilijua labda ushakufa.
Ah wewe. Ah bwana. Mwenyewe nilijua kwamba labda ndo ulishapotea kabisa yani, ulishakufa.
Eh bwana. Yaani sina la kusema, kifupi nimelemewa. Ila pia namshukuru Mungu kwa vile tumekutana, tunaanza upya maisha kama tulivyokuwa tunaishi kule kwa pamoja.
Kweli. Hapa lipo kuna mshamba mwingine hapa kavaba hapa. Umeona eh? Kwa tumemkamata. Kwa hiyo alikuja hapa alikuwa na shida zake nini, nikamwambia nimemtafutia dawa hii hapa, nimemwekea hapo, nimemwambia akija baada ya wiki moja akikuta imekauka itakuwa bado hajafanikiwa, ila kama akikuta mabichi atakuwa ameshafanikiwa. Kwa hiyo mwanangu, majani yenyewe unaona kama yalivyo ndio yashaanza kukauka. Kwa hiyo mimi nataka niingie hapo chaka hapo nikachukue mara moja. Umeshaona eh? Kwa hiyo nitakukuta hapa.
Kwa hiyo manake ulimwambia akija baada ndani ya wiki moja akute haya angali mabichi.
Eh, ndio atakuwa ashafanikiwa tayari.
Bwana, maneno tu nakula mwanangu.
Mwanangu yeye acha tu mwanangu.
Natoka shabu tu.
Eh, akili mwanangu. Unajua usomaji wote ule akili yenyewe ndio ipo hapo mwanangu.
Baridi mwanangu. Basi wewe kama unaenda kufosi.
Ah, mwanangu dude alijafutika tu hapa tangu mwalimu alivyokupiga fimbo mpaka kuangukia kwenye dawati.
Bwana nipiga mwanangu, nipiga kwenye dawati hapa. Yeye nusu kifo mwanangu.
Mwanangu mbishi tatizo. Ndio msindi kwa mfupi wewe.
Baridi basi, kwa hiyo kilingo umenikabidhi mimi.
Ah, mwanangu wewe.
Kuhusu mavazi?
Utachukua hapo utajifunga tu mwanangu hapo. Hapo kuna poda ya mchongo hii hapo hiyo mwanangu utachukua utajifunika funika tu hapo fresh. Unajua? Eh.
Baridi mwanangu. Kwa hiyo wewe kama unaenda kuforce baridi. Kwa hiyo kama akija au atakuja jioni.
Bado Huyu jamaa?
Eh, au atakuja.
Hata akija mwambie msubiri.
Ah.
Eh, akija mwambie msubiri.
Baridi.
Usiogope wala nini, si unajua?
Nyanga hamna nyanga.
Ah, wewe nyanga za nini? Nyanga wimbo tu.
Ah, baridi.
Eh, usimbe hani tena.
Cheke tu cheke tu malete ukipata buku nilete.
Huku tena.
Baridi. Maisha bwana sio mchezo.
Kidulazi. Kidulazi mwanangu mimi. Mbona kubabe ubabe sa blaza?
Ah. Yaani unaongea na mimi unapaka vipoda. Unajua unaongea na serikali kuu hapa.
Hata kama nikaongea na serikali kuu, sasa mbona nabado kupigana ofisini kwangu sasa?
Kwa hiyo unaendelea kubisha, unaendelea kubisha.
Ah, mimi sio kama naendelea. Mimi sio kama naendelea kubisha.
Unaendelea kubisha. Ah, fanya hayo yote, leta mpango wa leseni hapa. Leta leseni. Tunaomba leseni. Mimi sina muda wa kukaa hapa.
Leseni hapa huyu hayupo. Kwa hiyo kama mimi mganga.
Ah, kaa chini, kaa chini kwanza. Unambona inuka, kaa chini.
Hata hapa mganga mimi si nimekwambia mwenyewe hayupo au?
Mwenyewe yupo kata. Na wewe si mara pili leo nakuja na kuona unaniambia mwenyewe hayupo.
Mimi najua. Mara pili mimi akati ndio nibolewa.
Wewe dogo wewe. Wewe dogo wewe.
Sasa mimi tunakwambia subiri basi mwenyewe anakuja.
Lete leseni bwana. Kwa hiyo leseni wewe hauna wewe.
Mimi leseni hapa sina kwa sababu mimi leseni sina.
Leseni wewe hauna. Sasa unafanya kumbe nyinyi ndo waganga wa mchongo? Nyinyi ndo waganga wa mchongo?
Waganga mchongo vipi sasa?
Nyinyi ndo waganga wa mchongo?
Sasa sio waganga mchongo sasa.
Unataka kwenda? Unataka kwenda? Eh? Unataka lala chini, lala chini, lala chini, lala chini. Ngoja mnafanya vitu hamna leseni, ngoja leo nakuonesha.
Wapi?
Mshenzi mkubwa wewe.
Mganga lakini unaniumiza mganga wewe.
Unakuumiza nini? Unafanyaje kazi huna leseni eh?
Mganga
Nyinyi mnafanya kazi ya kuibia watu eh?
Kiongozi mimi mganga lakini kiongozi lakini usione hivyo tena mwanangu.
Nini? Mshenzi sana wewe. Nyinyi ndo mnazoea, nyinyi mtazoea mara pili inakuja mnanisumbua. Sasa umesikia wewe kijana? Mimi naondoka, ila napoondoka narudi tena. Yaani nilivyokuja muda huu na ninaporudi vingine tofauti kabisa. Na kueleza kijana, usije ukarudia tena kijana. Nachotaka mimi leseni. Nachotaka nini?
Leseni.
Nini?
Leseni.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa kiongozi.
Umenielewa? Sawa. Kama umenielewa sawa, mimi naondoka. Nafanyaje?
Unaondoka.
Nachotaka nini?
Leseni.
Sawa. Nadhani umeelewana?
Ndio tumeelewana kiongozi.
Sawa. Sawa. Shenzi wewe.
Baba.
Baba vipi?
Fresh, mbona kinyonge?
Mwanangu kuna jamaa hapa limekuja limesema sijui linadai leseni, sijui limetoka kunipiga mikwaju limeondoka sasa hivi.
Hilo jamaa si ile askari moja tu linanikera kweli mwanangu, natamani hata niliua sema tu ndo inanishinda mwanangu.
Lakini lilishai kuja.
Mwanangu mara mbili. Sasa mwanangu kazi yenyewe hii afu unakuja kumpa mtu 30,000 mwanangu inakuwaje hapo?
Jamaa limekuja limenisumbua sana mwanangu, nimepiga mikwaju mingi sana hapa.
Mwanangu ndo changamoto yenyewe hapa kubwa ndo hiyo.
Do. Mbona ulaji unataka kuwa moto mapema?
Hamna mwanangu, jambo la mara moja tu hilo. Wewe fanya ndo ushasahau. Nikaje sina mambo ya shule tena hayo mwanangu.
Baridi bwana.
Sasa mwanangu inauma uma kidogo au sio?
Yaani makalio yote yanavimba huko.
Makalio nini bwana na makalio?
Lakini dawa zenyewe vipi umepata?
Dawa nimepata, acha lije tulifutike futike hapo.
Na dawa ndio hizo huko.
Akija hapa tuletea kihela chetu kilichobaki huko.
Kweli mwanangu. Sasa sisi ndo tutupe sasa hapa.
Hiyo mwanangu tuweke.
Tutupe hapo?
Hii mwanangu finyia finyia. Pia huko nyuma huko hapo. Hiyo shaisha hiyo.
Baridi.
Oa.
Vipi?
Fresh makaya.
Kama kawaida da. Poa.
Kanasa.
Kuna jamaa nimemkuta kavaa t-shirt ya mistari mistari pale kadondoka. Sasa sijui kama kimemkuta nini sijui. Anatoka povu mdomoni.
Anatoka povu mdomoni?
Anatoka povu mdomoni, jicho limemtoka kama ngumi.
Oa, tufike kwanza hapo tukamwangalie kwanza tulipopotea.
Hapo naye kama sijui kama tutamuwai.
Oa,
Jicho limemtoka kabisa yani hivi anaachia usia.
Na twende basi.
Mimi nimeshindwa kukaa naye peke yangu mwanangu.
Oa baba, hela hiyo tundoke.
Twende.
Kaza hela hiyo. Ona cha hela sasa hivi.
Mbebeni basi.
Oa. Oa, bebe huko.
Shike huko, shike huko, shike. Mwamba yani kashiba huko.
Mzito hatari.
Auto tayari kishakata moto.
Inawezekana mbona miguu laini bado.
Kesi wanangu najua.
Hajakata moto.
Kesi.
Tumemchoma mwiba pale.
Oa mjomba. Oa mjomba. Oa mjomba. Oa.
Oa, sasa mwanangu.
Oa nini tatizo? Eh?
Oko.
Nyoka? Mguu gani? Mguu gani? Mguu gani nyoka, mguu gani umegonga? Huku. Tuli hapa. Tulia. Tulia. Huyo.
Piga mimi kwaju.
Ah, kumbe ndo huyo. Ndo mwenyewe kabisa. Sasa kwa hiyo tunafanyaje hapo mwenyewe? Sijui dawa yoyote.
Dawa nyoko huyu.
Mimi sijui dawa yoyote mwanangu.
Niachie mimi hiyo kazi. Oa mwanetu.
Oa.
Uenda kalinde tena bango. Wenda kalinde tena bango. Hapo tutakushtua, umeelewa?
Basi poa wanangu, kwani naye makini mwanangu.
Bali wenda kalinde bango.
Kesi.
Wenda kalinde. Huyu amefika huyu
Basi poa.
Oa, poa poa.
mbona?
Poa poa.
Ah, bali. Oa, leta kamba. Shika hii hapa.
Unaniumiza.
Tulia basi, huyu dawa si ndio nani? Tulia basi. Baba, umeona amekuja hata kuongea hawezi, lakini sasa hivi umeona akashakuwa analalamika.
Dawa ishafanya kazi.
Matibabu yanaendelea sasa, tumdai hela yetu kwanza.
Au sio?
Tumdai hela yetu kwanza.
Ukimdai atatoa ndogo tumfokoe tu.
Ah, tumfokoe. Poa, unakumbuka huyu ndo nilivyokuambia?
Ndo yeye mwenyewe kabisa huyu, kuona si tulipize mwanangu.
Tulia basi. Shika.
Ah, oh mwanangu sikia. Hii tuiache. Umeona? Yeye ataenda kununua vidonge.
Aenda kununua vidonge wapi wewe? Chukua hela.
Oa.
Chukua hela. Njoo pembeni tuzungumze. Njoo tuzungumze. Kama nilivyokuambia kwamba huyu ndo alosababisha matatizo yote kule kwenye kupiga mikwaju ndo huyu jamaa. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa mimi nilikuwa naona huyu jamaa tumtoe kafara ili uganga wetu upate kung'aa.
Anafaa kabisa kumtoa kafara huyu mzuri.
Huyu tumtoe kafara.
Kwanza umemuonaje kwanza mwanangu?
Wewe usimuone kalimetingia tingia.
Pili na damu ya kutosha, afu jitu la serikali hili.
Ili ndo tukulitoa kafara.
Ah, basi tufanye hivyo mwanangu haraka haraka kabla hajaondoka.
Uganga simple sana. Alikuja tumembeba, lakini matibabu yameendelea vizuri. Si umeona ameondoka anakimbia.
Na tushapata maokoto ya kula hapa.
Tumuite mlinda bango tuje kupiga naye pasu.
Ah, yule mimi nampaga 2000.
Ah, unampaga 2000?
Yeah, tutampa 2000.
Inamtosha sana.